Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ndio Bongo One Media, channel namba 1 ya habari za michezo kutokea Tanzania. Katika kipindi hiki cha usajili, yatarajie mengi utakayopata kutokea Bongo One Media. Kikubwa subscribe kama ndo kwanza kabisa unajiunga na channel hii, lakini pia unaweza kutuambia wewe ni shabiki wa timu gani inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, uko upande wa Simba au uko upande wa Yanga, na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi, na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo yapi. Tukiwa tunaendelea na story kubwa zaidi ambayo tunaizungumzia leo ni swala ya usajili. Masuala ya kiusajili ndio yameshika kasi kwa msimu huu wa 2024/2025, na kama unavyofahamu hiki ndo kipindi cha masuala ya kiusajili. Yaani hiki ndo kipindi ambacho utamsikia hata Messi akisajiliwa timu fulani, watu wanatoa story mbalimbali, lakini Bongo One Media ndo channel pekee ambayo huwa haitoi boko katika masuala ya kiusajili, na mara nyingi tumekuwa tukikupa taarifa ambazo zinakuwa zimethibitishwa, taarifa za viwango. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni lazima ukubali kuwa Bongo One Media ndio ambao hatuna mbambamba katika masuala ya kiusajili. Baki na sisi, sisi tunabaki na wewe. Hayo ndio ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Taarifa kubwa ambayo nimekuja nayo leo ni kuhusiana na usajili wa timu ya Young African, usajili mkubwa ambao wanakwenda kuufanya kuboresha baadhi ya maeneo katika kipindi hiki cha dirisha kubwa la usajili, na hapa ni kwa ajili ya kujipanga na michuano ya kimataifa msimu unaokwenda kuanza. Na lakini pia tukitazama sio michuano tu ya kimataifa, ni michuano mingine mikubwa zaidi ya kimataifa. Hapa tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga watashiriki pamoja na Azam, lakini pia tunaizungumzia na michuano ya African Super League. Hadi sasa tunazo taarifa kwamba timu ya Yanga Sports Club itahusishwa nayo itahusika katika michuano ya African Super League. Tukizungumzia masuala ya usajili, mchezaji ambaye anatajwa hadi sasa kujiunga na timu ya Yanga anaitwa PHILIPE KINZUMBI. Huyu ni winga wa timu ya TP Mazembe ya DR Congo. Mchezaji huyu kwa mara nyingi zaidi amekuwa akitajwa ndani ya timu ya Yanga, lakini stories zikawa ni hivi na vile, na sasa taarifa ambazo tumekuja kuzipata ambazo ni taarifa za uhakika ni kwamba mchezaji huyu ndani ya timu ya Da Young African usajili wake upo asilimia 98. Yaani kilichobaki ni kuona anatambulishwa. So PHILIPE KINZUMBI kama winga wa TP Mazembe, taarifa zake za usajili ndani ya Yanga zimekamilika kwa kiwango kikubwa, jambo ambalo kila mmoja anasubiri kuona mchezaji huyo akiweza kutambulishwa, maana alionyesha nia ya kusajiliwa Yanga. Yaani yeye mwenyewe alionyesha nia kwa sababu alikuwa akivaa jezi za njano na kijani akiwa katika maeneo mbalimbali akijirekodi clip na zile clip akiziposti katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kufanya vile, kila mmoja akaanza kumfuatilia PHILIPE KINZUMBI kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na timu ya Yanga. So hadi sasa naweza nikasema kwamba PHILIPE KINZUMBI usajili wake ndani ya Yanga kila mmoja anafahamu kwamba umekamilika kwa asilimia kubwa, na kinachosubiriwa ni kusajiliwa. Hiyo ndio taarifa kubwa zaidi ambayo tunayo kwa siku ya leo kuhusiana na mchezaji huyu kutokea Lubumbashi, timu ya TP Mazembe ya DR Congo kuweza kujiunga na timu ya Yanga. Lakini sio PHILIPE KINZUMBI pekee, naweza nikakujuza hivyo, yani ni taarifa ya surprise. Sio PHILIPE KINZUMBI pekee ambaye anajiunga na Yanga. Taarifa nyingine ambayo ipo ni kuhusiana na SIMON MSUVA. Inadaiwa kuwa SIMON MSUVA naye anajiunga na timu ya Yanga katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili, na ikiwa Yanga wameweka ofa kubwa zaidi na ofa hiyo inamvutia zaidi mchezaji huyu kuweza kujiunga na timu hiyo. Tunafahamu kwamba timu ya Yanga Sports Club na Msuva kuna ukaribu mkubwa ambao ulikuwepo muda mrefu sana. Sasa ule ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Msuva na Yanga, hiki kitu kimepelekea timu ya Yanga Sports Club kuona ni bora wamsajili. Stori za kwamba naenda Yanga naenda Yanga zimekuwepo kwa muda mrefu. Sasa jambo unaambiwa kwamba lililopaswa kuwa na sasa limekuwa. Swala la Msuva kwenda Yanga sasa sio swala la maneno tena, ni swala la muda mfupi, na tunasubiri kuona jambo hilo likiweza kukamilika. Usisahau kwa sasa anacheza ligi ya Saudi Arabia. Lakini pia papo hapo naweza kusema Yanga Sports Club pia wanakwenda kumsajili mchezaji mwingine kabisa ambaye inatajwa ni beki. Yes, huyu ni beki wings back, naweza nikasema anaitwa Chadrack Issa Boka.
Chadrack Issa Boka mwenye uraia wa Kongo naye ametajwa hadi sasa kujiunga na timu ya YANGA akitokea Saint Eloi Lupopo, naweza nikasema hivyo. So hao ndio wachezaji watatu hadi sasa ambao moja kwa moja taarifa zao za utambulisho ndani ya YANGA zitatoka, lakini katika masuala ya kiusajili mambo yako mukide mukide. Hapa nikimtaja Chadrack Boka kutokea Saint Eloi Lupopo ya DR la Congo, lakini pia na Epigod SIMON MSUVA pamoja na PHILIPE KINZUMBI, lakini pia na kuongezea tena kama kawaida na kuongezea tena na tena, yupo mchezaji mwingine anaitwa Prince DUBE. Yes, Prince DUBE naye miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa kuweza kujiunga na timu ya YANGA katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Yaani hao ndio wachezaji ambao kwa asilimia kubwa YANGA inadaiwa kwenda kuwasajili. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi kama Bongo One Media tunakuambia kwamba hatupoi na wala hatuboi. Just imagine una Msuva hapa kama mchezaji mzawa na mwenye uwezo mkubwa na ambaye ameshiriki michuano mingi ya kimataifa, lakini pembeni yake hapo una Prince DUBE, lakini pia hapo hapo una Chadrack Boka, lakini pia pamoja una PHILIPE KINZUMBI. Just imagine YANGA ya msimu ujao wanakuambia tema mate chini. Tema mate chini. Lakini tukimzungumzia zaidi Epigod SIMON MSUVA, huyu ni mchezaji ambaye amewahi kucheza ligi ya Tanzania, amewahi kucheza timu ya YANGA, alionyesha kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. YANGA wakatamani kuendelea naye, lakini dau likamnogea, akapata dau la nje ya Tanzania ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi. Amecheza timu mbalimbali, amecheza timu za DR la Congo, amecheza ligi za Uarabuni na sehemu mbalimbali, amecheza timu ambazo tunazifahamu. Amewahi kucheza Raja Casablanca, amewahi kucheza Wydad Casablanca, amecheza Al Ittihad, alicheza Saudia, akarudi tena Afrika, akarudi tena Uarabuni. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo amecheza sehemu mbalimbali, uzoefu wake ni mkubwa, na YANGA wanahitaji wachezaji wenye profile kubwa ili kuweza kuwasaidia katika masuala mbalimbali, hasa katika michuano ya kimataifa. Lakini tukizungumzia swala la uzoefu, Prince DUBE tumeona uwezo wake akiwa na timu ya Azam, japo siwezi kusema kwamba alionyesha uwezo kupitiliza, kwamba ni striker mkubwa kupitiliza, lakini ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Huenda chemistry ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza nao walikuwa hawawezi kumfanya aonekane mkubwa zaidi, lakini ndani ya YANGA wapo viungo ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kumfanya DUBE aendelee kuwa star zaidi, kwa sababu na juhudi alizonazo ni kubwa, sio kitoto. Chadrack Boka, mchezaji ambaye amecheza ligi mbalimbali, ana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tukirudi kwa PHILIPE KINZUMBI, naye tunafahamu TP MAZEMBE miongoni mwa timu kubwa sana barani Afrika, ni timu ambayo imechukua makombe ya kombe la klabu bingwa barani Afrika mara 5. Uzoefu alionao kimataifa ni mkubwa na mchezaji huyu ana experience kubwa zaidi. Hii inafanya YANGA kuwa na machaguzi ya kutosha katika masuala ya kiusajili, lakini pia na katika masuala ya kiukosi. Naweza nikasema hivyo. So ni Prince DUBE, Chadrack Boka, PHILIPE KINZUMBI pamoja na SIMON MSUVA. Usajili huo ndani ya YANGA unauzungumziaje? Unaweza ukashare maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.